Twatoa shukrani tena kwa jambo hili la maji ambalo tuna shida kubwa sana hapa. Sisi pia hatuwezi kuingia chooni, watoto hawezi kuingia chooni, vyoo vimefungwa, msikiti umefungwa, watoto hawezi kusali kwa sababu lazima kuwe na utahara. Kwa hivyo kwanza tushukuru sana kwa wale wafadhili wote waliochangia kwa sababu ya hichi kisima. Basi inshallah na karibu tena tutapata maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Kikowani Comprehensive School, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufikisha amana, na amana hii imetoka kwa mandugu zetu mbalimbali. Kuna wapenda kheri wa kutoka Oman, wao wamenitumia shilingi 80,000, na kuna ndugu yetu kutoka UK amenitumia dola 100 ili nizilete kwa shule hii kwa minajili ya kulitatua tatizo la maji. Na amana hii nimetumiwa baada ya kuliangazia tatizo la maji katika shule hii, kwa sababu ilifika daraja na mpaka dakika hii tunavyozungumza watoto hawana maji, wakiingia choni, wakiingia msikitini, halikadhalika hamna maji, kiasi kwamba mpaka hivi sasa msikiti umefungwa. Na alhamdulillah, baada ya kuirusha ile video wafadhili wetu hao ambao nimewaashiria wakaweza kunitumia amana kama hiyo, na alhamdulillah wakati wote kazi itaanza, kwa sababu hivi sasa mkuu wa shule ni mgonjwa, na tumuombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu ampe afya. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naendelea kuwashukuru na kuwapongeza wote wale wanaoungana sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tutoa shukrani nyingi sana kwa ndugu yetu Abu Shuraim ambaye pia ni imamu wetu katika msikiti wetu wa Mandhry, na hapa shakuja hii sasa ni mara ya tatu. Alikuja kwa sababu ya madeski, alhamdulillah tukapata wafadhili tukaweka madeski mpaka leo madeski yale yafanya kazi mpaka leo, watoto wanayatumia. Baada ya hawa wanaokuja wengine pia watumia vile vile. Twatoa shukrani tena kwa jambo hili la maji ambalo tuna shida kubwa sana hapa. Sisi pia hatuwezi kuingia chooni, watoto hawezi kuingia chooni, vyoo vimefungwa, msikiti umefungwa, watoto hawezi kusali kwa sababu lazima kuwe na utahara. Kwa hivyo kwanza tushukuru sana kwa wale wafadhili wote waliochangia kwa sababu ya hichi kisima. Basi inshallah na karibu tena tutapata maji na tutawajulisha inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi sina budi kuendelea kutoa shukurani kwa wafadhili wetu wa kutoka Oman na ndugu yetu wa kutoka UK kwa amana yao hii ambayo wameweza kutuma.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.